Robinson akawa anaumia moyoni mwake juu ya jambo hili, akawa anawaza na kuwaza, kwa nini huyu Yesu ni nani? Na ilipofika mwaka 1755 Disemba 10 akampokea Yesu kama Kristo na Bwana wa Mwokozi wa maisha yake, na akabatizwa kwenye kanisa la Kimethodist. Tubu wa Kimethodist alipokuwa anaandika hubiri lake, akaandika maneno ya wimbo ambayo yalikuwa yanaonyesha neema ambayo hakustahili, lakini akawa yanaonyesha namna neema hii ilivyomsaidia kumtoa katika maisha yake yaliyopita, lakini neema hii ambayo ilimsaidia kumpatia tumaini katika maisha anayoishi wakati huo. Anaandika juu ya neema ambayo haina kipimo katika kutafakari, anaandika juu ya msamaha upitao ufahamu wake, lakini anaandika neema ambayo ilimsaidia kumpatia maisha yake mapya. Na ndipo anapofikia katika beti la tatu na kusema, nina deni juu ya neema hiyo. Wimbo huu ni wimbo tunaoimba Kristo wa neema yote. Natamani tuimbe tukiwa tunayatafakari maneno hayo kwa ndani, namna gani neema ambayo Kristo ametupatia. Fungua pamoja nami wimbo huu namba 10 na tuimbe. Imba ukiwa unatafakari maneno ya wimbo huu. Usiimbe kama ni wimbo wa kutawanyikia, lakini imba ukiwa unayafikiria maneno hayo. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Nifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukaja furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniweze shauku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta yani mbali kote, akatoa damu yake niponye hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wa unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie wangu uwe wako kamili. Maneno haya ni hubiri tosha. Ni hubiri ambalo Robert Robinson alipoangalia historia ya maisha yake akayaandika. Beti tatu ambazo zina gravity au zina mvuto ambao unakuvuta katika hilo, na haliishii kwake. Ndiyo maana somo letu la leo linakwenda kutueleza juu ya jambo fulani. Kumbuka, hatuangalii tu hii, hatuangalii tu kifo cha Yesu kama mwiwa wa neema yake, hatuangalii tu neema hii ambayo imefanya mambo mengi na kuisikitikia tu na kubaki kusikitika kifo chake, ila tunataka tuiangalie ili iweze kuwa msukumo wa kutusaidia kwenda. Jana tuliona upendo wake unapoingia ndani yetu unatusaidia kwenda, na tukaona ya kwamba ili twende ni lazima tumruhusu aingiwe. Mimi mwiwa mkubwa wa hii neema, tumwambia Yesu tuvute karibu na wewe, ukitua wewe ndipo tunapoweza kwenda, hatutaweza kukuacha tena.
Ndiyo maana kitabu cha Warumi 1 ambalo ndilo fungu letu kuu, Warumi 1 na ule mstari wa 14, tutaanzia mstari wa 14 tukienda mpaka mstari wa 16. Paulo anaandika nini? Uzoefu wake wa kukutana na huyu Kristo. Na jana tumeona ya kwamba yeyote anayekutana na Kristo ni hakika ya kwamba hawezi kufanya nini? Hawezi kubaki, ni lazima atoke na kwenda. Kitabu cha Warumi 1:14 anaanza kwa kusema ninawiwa. Sasa neno kuwiwa kidogo ikatusaidia kuelewa, anasema I am a debtor, mimi ni mdaiwa. Na ndiyo maana kwa nini Paulo anasema ya kwamba yeye ni mdaiwa. Ni mdaiwa kwa Kristo ambaye alimpatia neema asiyostahili. Tunafahamu ya kwamba Sauli ambaye aligeuzwa kuwa Paulo alikuwa ni muuaji wa watu, na alipokuwa akielekea kule Damaska anakutana na Yesu, anamwambia Sauli, Sauli, ni kwa nini unaniuzi? Ni kwa nini unanitesa? Ni kwa nini unaniumiza? Ndipo Sauli anapogundua amedangwa kweli. Amekuwa akitesa watu wa Mungu. Na hivyo anapolia kwa uchungu, akiumia, akifadhaika ya kwamba nilidhani ninafanya kazi ya Kristo, kumbe nilikuwa niko kinyume. Neema hii inapombadilisha moyoni mwake, anajua ni neema iliyompatia badiliko la maisha yake. Anasema kwa Kristo alipata msamaha, kwa Kristo alipata rehema, kwa Kristo maisha yake yalibadilisha. Lakini ni kwa kupitia huyu Kristo maisha yake yalifanywa upya. Ni kwa kifo cha Kristo maisha yake yanafanywa upya. Ni kwa ufufuo wa Kristo maisha yake yanapewa dhumuni la kuishi ulimwenguni. Lakini ni kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili maisha ya Paulo yanakuwa na tumaini. Alipoelewa neema hii ya Kristo, neema ambayo ilibadilisha maisha yake kwa njia ya kifo cha Kristo, neema ambayo kwa kufufuka kwa Kristo alipata maana mpya ya maisha, ya kuelewa maisha yangu yana maana sasa, haina hamza ikaondoa hii nuru kuu ndani yangu. Alipoelewa ya kwamba kwa kufufuka kwa Kristo maisha ni kwenda, alipata maana mpya ya maisha. Na kwa ajili ya ahadi ya kurudi kwa Kristo mara ya pili, Paulo anapata tumaini kwa maisha yajayo. Kwa utagundua neema ya Kristo inafanya mambo makubwa matatu kwenye maisha. Cha kwanza, inatufanya upya, inatupatia dhumuni la kuendelea kuishi ulimwenguni. Cha tatu, inatupatia tumaini la milele. Haleluya. Baada ya Paulo kugundua ile, akasema ninachokijua ni hichi, sina ninachoweza kulipa kwa ajili ya neema hii, kwa hiyo ninakuwa mdaiwa wa neema hiyo. Na hichi ndicho kilichokuwa motisha ya Paulo kufanya kazi. Na mchana huu leo tunachotamani kukirefu sana wa somo hili, lakini nitajikita kwenye kipengele kimoja: motisha yako ya kwenda ni nini? Nitakwenda nikimtumaini. Tumeshaona Yesu ni nani, tumeona namna ya kumtumaini. Fungu letu kuu utagundua silisomi, lakini kila kipengele cha fungu hilo. Na fungu hili linatuambia fungueni mioyo yenu. Tumeona namna ya kufungua moyo, lakini tumeona Kristo anaingiaje ndani ya moyo. Na jana tukaona ya kwamba baada ya Kristo kuingia kwa mwanamke huyu, alishindwa kukaa kimya, akaenda kushuhudia juu ya habari ya huyu Yesu. Sasa leo tunarudi na kusema kama tunakwenda, nini kinachokupa motisha? Nataka nikwambie, kama sio kifo cha Kristo kinachokupa motisha na neema hii ya kujihisi wewe ni mdaiwa, pale unapoimba, unapokuwa unafanya, acha kukutukuza, utakwenda kuacha hiyo kazi. Kama bado haujamfahamu huyu Kristo, kama bado haujakaa na kutafakari juu ya neema hii ya Kristo, neema ambayo inamfanya Paulo aseme mimi ni mdeni. Sikiliza anavyosema kwenye kitabu cha Warumi 1:14, anasema ninawiwa na Wayunani na wasio Wayunani. Anaendelea na kusema ninawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili. Haleluya. Anasema nina deni, nina deni juu ya neema hii ya Kristo, neema hii ilichonifanyia na yeye anachokihitaji, nina deni, ninatakiwa kumfanyia jambo fulani. Na Yesu anachokihitaji kwako ni kwenda tu. Ndiyo maana nikasema kama hatutamfahamu huyu Kristo, utahisi ya kwamba ni mpaka ubembelezwe. Mchungaji ameongea vitu vizito sana hapa, masuala ya kubembelezwa. Ukiona haujajua hii neema, haujamfahamu Kristo bado. Lakini waliomfahamu Kristo hawasemi, hawaoni kama Kristo ni mwenye shida, muhitaji, ambapo unapita wewe kumsaidia. Kwa hiyo una option ya kumsaidia. Utaona kuna alichokutendea ni kikubwa, hata namna ya kumlipa unashindwa.
Kichocheo chetu kikubwa, the greatest motivation ambacho kinatupatia motisha ya kufanya kazi ni neema hii ya Kristo. Ndiyo maana nasema Kristo wa neema yote, imbisha moyo wako. Ni fulizo la baraka, linaamsha hiyo shangwe kuu, litaamsha shangwe ya wewe kwenda. Wote hawa nataka nikwambie, kama ni mchungaji unafanya kazi ya Mungu ili washiriki tu wakuambie wewe ni mchungaji mzuri, wakati watakapoacha kukuambia utavunjika moyo na kuacha. Kama ni mwimbaji, kama ni mtumishi ndani ya kanisa, utakapoifanya hii kazi eti kwa sababu akusifie, akupe hongera, wakuambie hivi, pale watakapoacha utaiacha. Lakini kwamba ni Kristo ndiye kiini cha motisha yake, hataweza kuacha. Nataka nikwambie, yule ambaye anajua ni mawapi Kristo amemtoa hawezi kuacha. Sikiliza, angalia katika beti hili la pili, anasema hivi: salama anio, na kushukuru sana Bwana aniwezesha huku hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake. Anakumbuka, nakwambia Robert Robinson anakumbuka mapito yake yote, na anaona neema hii iliyempatia msalaba. Ninawiwa juu ya neema hii ambayo ilinipatia msalaba, ilinipatia msamaha, ikaniondolea hatia ya moyo wangu, lakini kama ikabadilisha maisha yangu, maisha ambayo hayakuwa na tumaini, maisha ambayo kuna wakati nilidhani hata nijiue, maisha ambayo sikuona kwa nini ninaishi, maisha ambayo sikujua kesho yangu itakuwaje. Lakini toka Kristo alipoingia moyoni, toka alipokufa msalabani, historia yangu ya kufa milele ikaishia hapo. Dhumuni kwa kuwa ninaishi kwa ajili ya kumtukuza yeye. Lakini kama haitoshi, akanipatia tumaini la milele kwamba siku moja nitakuja nikuchukue ili pale nilipo na wewe uwepo. Hii ndiyo tumaini kuu ambalo tunasema hichi ndicho motisha. Hii ndiyo motisha itakayoweza kukufanya uende, kwa kuwa wakati unaenda tutaona hatutumi kwenye furaha, anatutuma wakati fulani kwenye changamoto. Paulo anasema ninawiwa, na kwa sababu nina deni, sina deni tu kwa hawa Wakristo wenzangu, sina deni tu kwa kabila langu. Anasema ninawiwa na Wayunani, ninawiwa na Wagriki na Waebrania, ninawiwa na wote, hata wale wasiofaa. Paulo anazungumza ya kwamba anawiwa nao, ana deni la injili kufika huko. Na ndiyo maana anasema kwa kuwa ninahisi nina deni, nina deni. Sikiliza nikwambie, kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 na 20 anaposema enendeni, lile sio ombi kwamba nikijisikia nitaenda.